Mingi sana. Leo Dominic anafanya lake, una baadhi ya wasanii wanafanya yao, lakini pia viongozi wakubwa wa kiserikali wanafanya zao. Hii vipi ya mwaka huu Ramadhani?
Mtazamo wangu mimi ni kwa sababu tuna mama katika madaraka. Rais ni mama. Kwa hiyo mambo mengi yamekaa kiulezi ulezi. Mwanamke akiilea nyumba ipasavyo, matokeo ni haya. Rais wa awamu hii ni mwanamke, ni mama. Kwa hiyo kuna namna ametulea wananchi na taifa kwa ujumla, kwa maana huu upendo unaonekana. Haina maana huko nyuma hatukulelewa vizuri, lakini tafsiri halisi ya kulelewa na mama ndo hii inaonekana sasa hivi. Mialiko imekuwa mingi sana. Binafsi leo hapa nina mialiko kama 7. Ilibidi niende, lakini ilibidi nichague tu huo Bwana Dominic ili kuweza kufutari pamoja na Watanzania ikiwemo na Mufti na watu wengi ambao tumekusanyika hapa. Yes.
Kumekuwa na tofauti kidogo kwa Ramadhani hii za sasa hivi mpaka Wakristo sio kwa Waislamu wanafuturisha, na leo tumeona kwa Dominic naye ni Mkristo naye amefuturisha.
Yeah.
Hii labda kiimani, kidini ya Kiislamu inaswihi mtu kufuturishwa na mtu ambaye kwa imani tofauti na wewe?
Mjadala huo ni mpana sana sana, lakini kinachoangaliwa ni madhumuni ya mfuturishaji ni nini? Madhumuni yake ni kitu gani? Madhumuni hapa ni kuungana, lakini pia kutoa sadaka. Sadaka haiangalii mtu, Sheikh. Sadaka iwe Mkristo, iwe Muislamu, iwe mpagani, hana dini. Sadaka inamsui yeye kupokea. Kwa hiyo kinachoangaliwa kiimani ni madhumuni. Sisi tunasema kiimani, innamal a'malu binniyat. Amali njema ya mtu inaangaliwa kwenye nia yake ni nini. Kwa hiyo haijalishi ni Mkristo, ni mpagani, hana dini, lakini midam nia yake ni njema, ni kutoa sadaka, ni kutuunganisha amani na upendo. Na Mufti pia umemsikia ameunga mkono hilo swala. Mufti pia leo kwenye shughuli hii alikuwepo ya kufuturu iftari ya mtu ambaye sio Muislamu, tulikuwa naye Mufti na amesema hayo hayo kwamba madhumuni ni sadaka, madhumuni ni kheri, umoja na udugu na utanzania wetu, hakuna shida hilo. Yes.
Kuna baadhi ya mashehe wenzako wanajaribu kukosoa kwa namna ambavyo mnapata mialiko hii katika sehemu kama hizo za watu ambao sio Waislamu wanawaalika. Wengine wanakosoa kusema kwamba hiyo haistahili katika sheria za imani. Lakini pia hata juzi tumeona Dr. Sule, mmoja kati ya mashehe wakubwa Tanzania, kuna maneno yakuwa yapo kati yake na mwanamuziki wa muziki wa Bongo Flava na muziki Ali Kiba.
Ewa.
Labda kwa upande wako una kipi cha kuzungumza kwa hayo ambayo anazungumza na hizo ambazo zinaendelea?
Alichokifanya Alikiba ni sawa, alichofanya Diamond ni sawa. Haya madhumuni leo Mufti ameapprove wrong kwamba hii inaswi. Mufti leo ameshiriki shughuli yetu leo, na mfuturishaji ni Mkristo, na tunaye kwenye, tunasema kwenye socialite, kwenye mambo ya medias. Dominic ni mtu wa huko, sio mtu wa dini. Lakini mufti mkuu, shekhe mkuu wa Tanzania hii ameshiriki iftari yake, tumekuwa naye hapa. Kwa hiyo hayo ni majibu tosha ya kinadharia, ya kiakili, ya kihekma kwamba bana, haya mambo sio mabaya, isipokuwa tu labda itokee mtu ana mambo yake binafsi na mtu mmoja mmoja. Lakini alichokifanya Alikiba juzi ni sawa, alichokifanya Diamond kwenye iftari yake ile ni sawa, na ndio maana sisi tulikwenda wote tukafuturu pale, tukawa pale pamoja. So kisheria ya Kiislamu, innamal a'malu binniyat, nia yake ni nini? Midam nia ni njema, ni iftari, ni sadaka, ni kuungana, ni umoja, hakuna shida. Na namalizia kusema hivi, mufti mkuu wa Tanzania mmemuona, inatosha kuwa ni majibu kwamba hili swala la kwetu halina shida. Yes.
Nadhani kwa nini huwa inatokea haya? Kuna mipishano katika uelewaji wa imani.
Hapana, ni mitazamo. Sita ukiichora chini, aliyekaa huku ni sita, aliyekaa kule ni tisa. Ni mitazamo, ni mitazamo na uelewa. Umefahamu vizuri, ni mitazamo na uelewa na exposure. Hiyo ndio shida iko hapa. Lakini pia binadamu sisi tulivyo, kwenye kila kheri dosari haikosekani. Hata kwenye familia atatokea mtu mmoja tu, kuna dosari ataitia mahali. Hiyo ni kawaida na ndo ubinadamu. Kupishana nyakati nyingine ndo ubinadamu. Hatuwezi kuwa sawa wote, hatuwezi kwenda sambamba wote. Ndio maana hata hii nchi hii licha ya raha mama anazotupa, lakini bado kuna watu ni chama pinzani. Kuna watu wanampinga tu. Hayo mambo yapo. Kupishana ni kawaida sana, isipokuwa yawe ni mapishano yenye hoja, mantiki, hekima na busara, bila vita, bila ugomvi. Mimi binafsi yangu ndio maana niko hapa, ndio maana juzi nilikuwa kwa mwingine, nilikuwa kwa sababu naamini haya yote yanayofanyika madhumuni ni umoja, sadaka, raha, amani. Ndio maana nchi ina amani, sababu tunakaa, tunakula, tunafurahi pamoja, lakini sio kujenga hoja ambazo hazina nguvu na zinaashiria mabalaa na vita kwenye vitu ambavyo havina msingi. Sababu hawa wasanii, hawa wenzetu wanapotuita kwenye mambo kama haya, tuikataa kwa sababu ya imani yao, kuna kitu kinaibuka hapo kinasema cha udini. Na muasisi wa nchi hii Mwalimu Nyerere, katika vitu ambavyo amevikataza sana na ametuhusia tusivipokee, Ni udini, ukabila. Hii nchi haina udini, haina ukabila. Sisi wote ni Watanzania. Ndio maana tukiitana, tukikutana kama tunakaa, tunakula, tunafuta pamoja, raha kabisa. Yes.
Bwana, kwanza hongera sana, tumemwona bibi mpya kabla mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa na penzi moto moto kweli kweli. Kasema shehe labda pengine kapata sehemu sahihi aliyokuwa anahitaji yeye.
Mtoto mdogo yule, kuna lugha hapo jisema tunasema mtoto shata shata, mafuta mafuta. Unajua kuna nyakati unaingia kwenye mashimo alafu unatoka alafu unaingia kwenye barabara fulani nzuri ambayo inakupa raha nyingi na nini. Sura moja, anapendeza, mrefu, twiga, mzuri.
Unadhani huyu kamzidi nini yule dada yetu ambaye tunamfahamu sisi?
Mimi sijawahi kumuoa dadako.
Ndugu yetu yule ambaye tunamfahamu sisi, mwandishi mwenzetu.
Sijawahi kumuoa ndugu yako. Mimi sijawahi yeah, nishakuwa mwandishi eh? Ala, mimi bwana kiukweli sipendi kulinganisha mahusiano, isipokuwa kwa sasa hivi nataka niithibitishie Tanzania na umma kwamba nashukuru Mungu nimepatikana. Hakuna mtu amewahi kujisemea amepatikana. Mimi nimerogwa. Na mukaweke kabisa kwenye kichwa cha habari, shekhe amekubali kurogwa. Mimi nimerogwa, huyu binti kanikamata. Yaani hapa mnanichelewesha kumuwai. Yaani kuna namna naona sasa nachelewa, kuna mtu yani namkosa nyumbani. Yaani kuna zile raha za kucheza. Hivi nikifika saizi nakwenda kukimbizwa nacheza.
Kwa hiyo shehe, unataka kusema kwamba katika mahusiano ambayo ushawahi kuwa nayo au katika ndoa ambazo ushawahi kuoa, hakuna ndoa ambayo una enjoy kama hii ya sasa hivi.
Hivi ninavyokuambia nikifika nyumbani mimi naenda kucheza karata, nitamwagiwa maji, yani kuna vitimbi vinaenda kutokea pale ndani ambavyo mnanichelewesha navyo. Kwa hiyo nashukuru nimerogwa kimapenzi, nimepatikana. Yule binti ameniweza. Nilikuwa nahofiaga sana kuoa watoto 2000 hawa watoto wadogo.
Unataka kutuambia kwamba mwanzoni vitu vilikuwa vipati?
Sasa hizi napata sana. Yaani sasa hizi navipata sana. Inawezekana kwa napata, lakini sasa hizi navipata sana. Huyu mtoto 2000 mtihani sana. Na naombeni ikitokea imefika nyakati hamnioni nje, sipatikane katika mashughuli kama haya, nitafuteni. Huyu binti anapoelekea ni pabaya.
Kuna watu wanasema kwamba ni ngumu kuachana wewe na mwandishi mwenzetu. Wanakuambia ni ngumu. Yaani kuna watu bado hawaamini, wanakuambia hawa kuna siku watakuja kurudiana tu, ni ngumu kumwona shehe anaachana na bibi yetu.
Mimi niwape historia fupi sana. Ndoa yangu ile nilipigania sana, na nyinyi ni mashahidi. Jamani, nilipigania ile ndoa. Tuligombana, nikarudi, nikarudisha, nikarudisha, hazikuwa na hesabu. Nilijitahidi sana. Na ndo maana halisi ya kuwa mhubiri wa yale mapenzi. Kama mimi binafsi nilikuwa naishi, mimi nilikuwa nahubiri mapenzi. Ukiachwa rudi, mpiganie mke wako, mpiganie mke, mpiganie. Kwa hiyo mimi binafsi nilionyesha kwa vitendo. Nilipigania penzi mpaka nikapigwa mwenyewe. Nilipigania mapenzi mpaka sasa ikawa ni ndondi za mapenzi. Lakini moyo wa mtu unafika time, unafika hatua kwamba bana sasa hivi basi. Na hiyo hulka mara nyingi mimi nimewahi kuona kwa wanawake. Wanawake wanapenda sana. Ikifika hatua mwanamke akichoka, amechoka mazima. Lakini mimi binafsi ilinitokea hali, nilipenda, ikafika hatua moyo ukashindwa tena kuendelea na hayo mambo. Sasa hizi tuko Gen Z.